Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Faqad faza almuttaqun. Uzangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niusie nafsi yangu na niwahusie nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Man hasaba nafsahu fi dunya kana hisabuhu yawma alqiyamati yasira, yule ambaye ataihesabu nafsi yake katika dunia, kuhesabiwa kwake siku ya kiyama kutakuwa kwepesi. Wa huwa al-ardh, ardhu al-a'mal, wa illa man yuhasabu yawma al-qiyama, vinginevyo yule ambaye atahesabiwa na Allah siku ya kiyama, faqad halak, lazima ataangamia. Atakaye ihesabu nafsi yake hapa duniani, hesabu yake siku ya kiyama itakuwa nyepesi. Na yule ambaye atahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, hesabu yake itakuwa ni nzito, ataangamia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa ahadun yuhasabu yawma alqiyamati illa halak, hakuna atakayehesabiwa, hakuna yeyote atakayehesabiwa siku ya kiyama isipokuwa ataangamia. Hadithi ambayo inasimuliwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Mtume anasema laisa ahadun yuhasabu illa halak, hakuna yeyote atakayehesabiwa siku ya kiyama isipokuwa ataangamia. Qult, Ummul Mu'minin Aisha anasema nikasema, ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidak, niwe kikombozi chako ewe Mtume wa Allah. Alaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, hivi Allah subhanahu wa ta'ala hasemi ndani ya Qur'ani, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah hasemi kwamba yule ambaye atapewa kitabu chake siku ya kiyama kwa mkono wake wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, akasema kumwambia Aisha, dhalika al-ardhu, hiyo maana yake kuhesabiwa, hiyo maana yake ni al-ardhu, ardhu al-amal, ni watu kuonyeshwa amali zao siku ya kiyama. Dhalika al-ardh, al-ardh yawmaidhin tu'radhun wa man nuqisha al-hisab halak. Hiyo ni kuonyeshwa amali, matendo yako siku ya kiyama. Vinginevyo Mtume anamwambia mama yetu Aisha, anamwambia kwa hakika mtu atakayehesabiwa, yani uhesabiwe, uwekwe mbele Allah subhanahu wa ta'ala, uhesabiwe, utasalimika, utaangamia siku hiyo. Hayo ni kuonyesha tu matendo yako uliyoyafanya. Hiyo ni ardh. Hiyo aya inayosema yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaba yasira, maana yake ni kuonyeshwa tu zile amali zake. Ndugu yangu katika imani, katika hotuba hii tazungumzia mambo machache ambayo yanaambatana au yanahusiana na mitihani ambayo iko karibu, hasa ukichukulia kwamba baadhi ya wanafunzi wataanza mitihani yao siku ya Jumatatu. Hakuna dua maalum au dua makhsus la qabla almudhakara ambayo imefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kabla ya kufanya revision au wala inda dukhuli alimtihanat, wala wakati wa kuingia katika mitihani hakuna dua maalum, wala baada almudhakara, wala baada ya kufanya revision hakuna dua maalum, wala inda bidayati alijaba, wala wakati wa kuanza kujibu maswali hakuna dua maalum, wala inda tawajjuhi lilimtihanat, wala mtu anapoelekea katika mitihani hakuna dua maalum, wala baada alintihai min alijaba, hata baada ya kumaliza mitihani, kumaliza kufanya mtihani hakuna dua maalum, hakuna. Yani nitachozungumza Hakuna dua unapoanza, yani dua maalum unapoanza kujibu swali useme dua hii, unapofika katikati ya swali useme dua hii, unapofanya revision useme dua hii. Hakuna dua za namna hiyo. Lakin la ba'sa an yad'u almumtahan, lakini hapana ubaya mtu ambaye anafanya mitihani aombe kwa dua za ujumla ambazo zinaashiria kile anachokifanya. Bimima yulaimu almaqam, kwa sababu likulli maqamin maqal, kwa sababu kila sehemu ina mambo yake ya kusema. Kwa mfano, katika dua ambazo zinaonekana ni munasab ni dua ile dua ya Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Firaun. Alisemaje Musa alayhi salatu wassalam? Alisema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dua kama hizi ni dua ambazo zinalaim, zinakwenda na matukio kama haya. Na dua hii, sehemu ya dua hii, Musa alipokuwa akimwomba Allah amkunjulie ulimi wake ili afahamike, aende kufahamika kile anachotaka kukisema. Na wewe vile vile waweza kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukunjulie ulimi wako, akukunjulie kalamu yako utakachoandika walimu wakielewa. Lakini dua hii ukisoma sehemu ya mbele ya sehemu hii utamkuta Musa alayhi salatu wasalamu anasema waja'alli waziran min ahli Haruna akhi shdud bihi azri, na umjalie ndugu yangu Harun kwamba tuongozane naye ili tuweze kushirikiana naye katika jambo hili. Ukiomba dua hii sehemu hii katika mtihani ni kama vile wataka kukusudia kwamba Allah ajalie mtu ambaye atakusaidia katika kujibu mtihani. Na kwa kufanya hivyo ukijibiwa, kama ni mwanafunzi wa pembeni, yaweza kuwa ni sababu ya wewe kufukuzwa katika chuo hiki. Ama inda nisyani alijaba, ama mtu anapokuwa amesahau jibu, ikatokea wakati mwingine mtu anasoma vizuri, lakini kwa sababu ya qalaq na wasiwasi katika mtihani mtu anaweza akasahau majibu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza na kutuelekeza unaposahau ufanye nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur rabbaka idha nasit, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala unaposahau utakumbuka. Na katika mambo ambayo yanasaidia sana mtu anapokuwa amesahau, yanayomsaidia mtu kukumbuka ni kumswalia sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo linasaidia sana ndugu zangu katika imani, na wanafunzi hasa kwa umaalumu wao. La takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Inna Allaha ma'akum, Allah yuko pamoja na nyie katika mitihani yenu inayokuja, yuko na nyie katika masomo yenu. Wa illa man yakhaf, lakini vinginevyo mtu ambaye anaogopa sana, mtu ambaye ana hofu kubwa ni mtu ambaye hasomi. Na nahisi wanafunzi wengi hawasomi, wanafunzi wengi hawasomi. Nikitaka kuwabainishia hilo kwamba wanafunzi wengi hawasomi, safari hii wanafunzi wangu nawafundisha wa mwaka wa tatu degree, somo la Islamic Inheritance, mirathi, nikawapa swali assignment, kila mwanafunzi aifanye individually. Ile assignment ilikuwa inawataka wanafunzi wafanye research ndogo, watafiti kuhusiana na challenges facing secular courts in the application of Islamic law of inheritance and succession. A research on challenges facing secular laws in the application of the Islamic law of inheritance and succession. Nilitaka wafanye katika manispaa hii ya Morogoro hapa. Changamoto ambazo zinakabili mahakama zetu hapa wanapoifanyia kazi sheria ya Kiislamu ya mirathi. Nilitaka kila mwanafunzi anifanyie hivyo, na wapite mahakama iko karibu hapa, wapite mahakamani hapa, waende pia katika ofisi za BAKWATA na ofisi zingine wakatafiti mambo hayo. Kazi ilifanyika vizuri sana. Nilivyoiona nikasema Masha Allah tabaraka wa taala, wanafunzi wamejitahidi, wamefanya vizuri Masha Allah. Then wenyewe bila kujua nikawatangazia testi. Katika testi nikasema briefly explain the findings of the research you did on the challenges facing secular courts in the application of Islamic law of inheritance and succession.
Nani testi inasema kwa kifupi, eleza utafiti wako uliofanya kuhusiana na changamoto zinazokabili mahakama katika matumizi ya sheria ya Kiislamu. Lo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna wanafunzi wanashikiwa masomo na wengine. Nataka walimu wafahamu kwamba tuna hali ya hatari. Nikatoa testi nyingine. Kumekuwa na tabia wanafunzi ya kukaribiana katika testi na katika mtihani na kujenga vijiji ili waweze kunini? Waweze kuibia. Nikasema nitatoa testi alafu naweza kwenda ofisini, nikakaa alafu nije nikusanye baadaye. Nikatoa testi dogo tu katika mirathi hiyo hiyo. Nikataka wanafunzi wanirithishie mtu ambaye kwanza nimewapa wanafunzi serial numbers, namba yani kwanzia wanafunzi wako 160 mwaka wa tatu wa kwanza, na nikawaambia mwanafunzi wa kwanza ni nani mpaka mwanafunzi wa 160. Kila mwanafunzi akajua namba yake kichwani. Halafu likaja swali, nataka wanafunzi warithishe kadhia ya mirathi ambaye ndani yake warithi ni mume au ni mke, halafu na mabibi sita, halafu na watoto wa kike wa marehemu ambao idadi yao inalingana na serial number nilokupa. Naomba tuelewane vizuri. Haya ndio maswali ambayo tunayataka kwa wanafunzi. Nirithishie warithi wafuatao. Mtu amekufa ameacha warithi wafuatao. Kama ni mke ameacha mume, kama ni mume ameacha mke, lakini ameacha na bibi sita, alafu ameacha na mabinti ambao idadi yao ina correspond na serial number niliyokupa. Maana kila mwanafunzi atahitajika kufanya kivyake swali hili. Nikasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Utajibuje katika hili? Kuna ghish, man ghashana falaysa minna. Kuna ghish kubwa sana wanafunzi wanafanya, na hii inasababishwa na wanafunzi kutokujiandaa vizuri, vinginevyo wanatetemeka nini? Usipojiandaa vizuri lazima utachiti. Tuna wanafunzi sasa kwa kutokujiandaa vizuri wanasingizia kwamba wanaumwa na kuandika barua ili waje kufanya second sitting, na wengine inaweza kufika pahala mpaka wanasingizia kufiwa ili waje kufanya second sitting kwa matarajio kwamba itakuwa ni nyepesi au ni rahisi. Sana sema walimu, second sitting vyuma vikaze zaidi kuliko first sitting. Usipojitahidi kusoma lazima utachiti tu. Umeshawahi kusikia kisa cha wanafunzi watatu? Wanafunzi watatu ambao walikuwa hawajajiandaa na namna ya kujitetea, wakawa wamemwambia profesa, yani walisubiri mpaka mtihani umefanyika, wamekwenda kwa profesa wakiwa na simanzi, wanahuzunika, wamwambia profesa kilichowafanya walikuwa wanataka wapate muda zaidi wa kujiandaa. Kilichowafanya wasifanye ile test ni kwamba walikwenda katika harusi ya jamaa yao, rafiki yao, na njiani wakawa wamepatwa na ajali. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sababu ambayo kwa kweli hata ukiangalia watu wanapata ajali unafanyaje? Kumbe wanataka wapate extension ya muda kwa ajili ya revision waweze kufanya test. Na profesa akamwambia sawa, basi mjiandae, lini mtakuwa tayari? Wakasema siku kadhaa watakuwa tayari. Wanafunzi watatu. Ilipofika siku ya mtihani, profesa akawa ameseti maswali na kila mwanafunzi akawekwa katika chumba chake maalum. Maswali matatu tu, kama walivyo watatu na maswali yao matatu, lakini kila mmoja lazima ajibu maswali haya matatu. Swali la kwanza linasema, ndoa ilifungwa lini? Wapi na yepi majina ya muoaji na muolewaji? Swali la kwanza. Swali la pili, mliondoka muda gani kutoka harusini na mlitumia usafiri gani na mlipata ajali maeneo gani? Swali la pili lo. Sheka, unasikia? Unasikia swali la pili eh? Swali la tatu, eleza kwa kifupi namna ajali ilivyotokea na madhara yaliyojitokeza. Wanaweza kubaki nani darasani wanafunzi hao kutoka mwaka jana mpaka leo hawezi kutoka. Kama mtu angeweza kubaki darasani hawezi kutoka hapa. Mambo ya kunania kucheat sio mambo mazuri, kwa sababu njia ya muongo siku zote ni fupi, tena ni fupi kweli kweli. Muongo hawezi akajibu mambo kama haya na mambo ya ajabu ajabu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al ayati wa dhikril hakim.
Aqulu ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine, kwa kuwa tunakaribia mitihani na kwa kuwa nasaha hizi ni mtambuka, zinawahusu wanafunzi, zinawahusu wazazi na walimu pia vile vile. Kwa upande wa walimu, mtihani ni amana kubwa. Mtihani ni amana kubwa sana. Baadhi ya sehemu tunasikia kwamba inaweza kutokea mwalimu amelikisha maswali ya mtihani. Tunasikia, hatutarajii mambo kama haya yaweze kutokea katika chuo hiki cha Waislamu, Muslim University of Morogoro, kwa sababu kuuza au kulikisha maswali ya mtihani ni khiana iliyokuwa kubwa. Amana haifutiki. Mtu akiuliwa fi sabilillah, madhambi yote anafutiwa, illa al-amana, isipokuwa amana. Mtume akasema yuta bil abdi yawm al-qiyama, ataletwa mtu siku ya kiyama. Wa in qutila fi sabilillah, hata kama aliuliwa katika sabilillah, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuqalu lahu, ataambiwa addi amanatak, tekeleza, timiza amana yako uliokuwa umepewa. Na mitihani ni amana kubwa walimu tumepewa. Tekeleza amana yako. Atamwambia ya rabbi kaifa wakad dhahabat dunya, amana ile ilikuwa duniani, nitaitekeleza vipi na dunia imekwisha? Dunia ishaondoka, tuko hapa, nitatekeleza vipi? Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, intaliqu bihi ila alhawiya, mpelekeni katika moto mkali. Alhawiya ni moja katika wama adraka ma hiya narun hamia, moto mkali, mpelekeni katika hawiya. Watumathalu lahu amanatu kahayati yawma duf'at, alafu ile amana alokuwa amepewa itafananishiwa kama siku zile alipopewa amana ile duniani. Fayaraha fayarifu, ataiona ile amana ambayo amemwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nitaitekelezaje hapa? Hapa tuko akhera na hii ilikuwa duniani. Atatengenezewa mfano wake motoni amana ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataitambua ndo hii ilikuwa. Atakwenda kuichukua amana ile aiweke katika mabega yake, kisha kila akiiweka inadondoka, kila akiweka inadondoka, akiadhibiwa katika moto wa Jahannam abadal abidin, milele kwa milele. Mtume akasema as-salatu amana, swala ni amana mmepewa. Itawatokea watu kama hivi kama hawajaitekeleza amana hii vizuri. Akasema walwudhu amana, hata udhu ni amana mmepewa. Kama hamjautekeleza udhu kama inavyotakiwa itakuwa kama hivi. Walkail walmizan amana, kail, vipimo vya mizan ni amana. Wa ashaddu min dhalika alwadai, na zito zaidi ni zile amana ambazo watu wamekabidhiwa hizi wazitunza alafu wakafanyia vibaya. Amana moja ni mitihani. Wa adham min dhalika an yaktarna hadha bizina, na amana itakuwa nzito. Kwa mfano amana ya mtihani itakapokuwa imefungamana na zina, mwalimu akawa amemzini mwanafunzi ili iwe ni sababu ya kumpa maswali ya mtihani. Hii ni amana ambayo ni nzito sana siku ya Kiyama, na masuhulia yake ni mazito sana siku ya Kiyama. Kabiratun fawqa kabira, ni dhambi kubwa juu ya dhambi kubwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunamalizia hotuba yetu. Unapofika mtihani, wanafunzi wanakuwa na wasiwasi, akili zao zinaogopa, masikio yao yanakuwa yanasikiliza habari mbalimbali zinazohusiana na mitihani. Kama vile inakuwa imetangazwa hali ya hatari, mitihani inapokuwa imefika kama vile kuna hali ya hatari. Wa baadaha al-aba, baada yake al-abau yantadhiruna bisabrin wa ala madadi natijat abnaihim, baadaye wazazi wanasubiri wakitarajia kwamba matokeo yatakuwaje, matokeo ya watoto wao yatakuwaje. Wana wasiwasi pia vile vile, hata hiyo subira ina wasiwasi. Yarjuna lahum an-najah, wanatarajia watoto wao wafanye vizuri katika mitihani. Tarahum yad'una Allah azza wa jalla bitawfiqihim wa tasdidihim wa tathbitihim, utawaona wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awawafikishe Vijana wao kunako mitihani, kama ninavyoomba na mimi inshallah Allah awafikishe katika mitihani yenu. Utawaona wazazi, na sisi ni wazazi tunatamani hilo. Wanawapa wakati mwingine mpaka na motisha na kuwaahidi kwamba akifanya hivi, akipata hivi, atampa kadha wa kadha. Wako wazazi wanaweza kuwaahidi watoto wao mpaka kuwapa gari mtoto akifanya vizuri. Halafu pia wanawapa tahadidi, wanawatisha, ole wako ufeli, utahama huko. Mzazi anza kumtisha mtoto wake kama hivi. Fama ihtimamukum, wazazi mlioko hapa, fama ihtimamukum bi akhiratihim, mna ihtimam gani na akhira ya watoto hawa? Haya, mtihani ndio hivyo, ukifaulu zawadi, ukifeli utanijua. Fama ihtimamukum bi akhiratikum, mna ihtimamu gani kwa watoto wao na akhira yao siku ya Kiyama? Hamukum ayabnu buyuta tin, muna hamu kwamba watoto hao wasome, wao maprofesa, wajenge nyumba zilizokuwa nzuri. Nyumba hizo zaidi ni nini kama sio nyumba ya mchanga na sementi? Kuna nini zaidi ya hapo? Nyumba za dunia hivyo, lakini tunaacha nyumba za siku ya Kiyama, buyutul lu'lu'i wal yaquti wal marjan, nyumba za lu'lu wal yaqut wal marjan katika akhira. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ashabil jannati yawm al qiyama, jannatul firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na nyie ni katika watu watakaoipata jannatul firdaus siku ya Kiyama. Ihtimamu yetu ni ipi katika hili? As-sa'i wal jiddu lilfaniya ma ihmalu al-baqiya, yani tunajitahidi sana kwa ajili ya dunia, watoto wetu hao, kwa ajili ya dunia ambayo inaondoka, halafu tunaipotezea akhira yenye kubaki. Al-abu yakunu ala intibahin alla yanam, mzazi wakati mwingine anakuwa na wasiwasi mkubwa, yuko macho, ana wasiwasi mtoto wake asije akalala alafu akachelewa katika mtihani. Wayataakharu fil imtihan, kwa hiyo mzazi analala kwa jicho moja, jicho jingine liko macho. Na sasa kwa sababu kuna alam, lazima alamu iwekwe, mtoto hawai kwenda kwenye mtihani akachelewa. Wama shuuru hina nama an salati alfajr, hebu muuliza mzazi huyu, mtoto wako alipopitiliza akuswali swala ya asubuhi, hisia zako zilikuwa ni zipi? Mtoto siku ile hakuswali asubuhi, hisia yako ilikuwa ni ipi? Mtoto akikosa mtihani, mzazi anachanganyikiwa. Haya, muulize mzazi, mtoto amekosa salatu asubuhi ngapi na hisia zako zilikuwa ni zipi? Tasaluhu kula yawmin an imtihani, mtoto akirudi kila siku kutoka katika mtihani unamuuliza madha amilt, umefanya nini, umejibu vipi? Bimadha ajabta alasila, umejibu vipi maswali ya mtihani? Tena mzazi anakuwa na huzuni kubwa anapoona mtoto wake kwamba hakufanya vizuri katika mtihani. Hata mtoto akija kuelezea, bana baba, mtihani ulikuwa mgumu, mimi sijui hata nifanyaje, mzazi yadhiku sadruhu, anakuwa na huzuni. Na wakati mwingine katika baadhi ya level mzazi atamchukulia mtoto mwalimu maalum kwa ajili ya tuition, amnoe kidogo ili asije akafanya vibaya kama alivyofanya. Na mwalimu huyo akisema chochote anaweza kupewa. Mzazi ni huyo mzazi ambaye nyumbani yuko tayari kuhamisha hata television, kama nyumbani kuna TV au runinga ataihamisha ipeleke sehemu nyingine, mtoto wakati wa mtihani asije akashughulishwa na ile TV, sije kamshughulisha mtoto asifanye revision na maandalizi kwa ajili ya mtihani. Muulize mzazi huyo, madha asaka ayuha al-ab, ewe mzazi, hebu naambie umemwandalia nini mtoto wako kwa ajili ya mtihani huu ambao hauna supplementary? Kuna mtihani mmoja hauna supplementary wala hauna carryover. Umemwandalia nini mtoto wako kwa ajili ya mtihani huu? Mtihani ambao ni faslun, mtihani ambao unatenganisha watu, watatenganishwa imma mu'minun wa imma kafir. Watu ni wawili, kuna mmoja ni mu'min na mwingine ni kafir. Umemwandaa vipi mtoto wako kwa ajili ya mtihani huo ambao najahun au rusub, aidha ni kufaulu au kufeli, fil jannati au fin nar, ni peponi au ni motoni. Umemwandalia nini mtoto wako juu ya mtihani huo? Al-akhirat hiya aula bil ihtimam, akhira ni aula, ni muhimu zaidi kufanyiwa kazi. Wa ajdaru bisai, na kama kuna jambo la kuliendea mbio ni akhira kabla wakati haujapita. Wa ahaqu bil amal, na katika jambo linalostahiki sana kufanyiwa amal.
Ni akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.